Jamaa na marafiki wa marehemu Philomena Kasyoka walishuhudia kufukuliwa kwa mwili waliozika wakidhania ni ya mpendwa wao. Tukio hilo katika kijiji cha Itiva Nzou, Chuso, kaunti ya Kitui, hata hivyo, liliwaacha na matumaini ya kuwa hatimaye watauzika mwili wa mpendwa wao. Mwili wa Philomena ulisalia katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo, huku familia hii ikikabidhiwa mwili wa mwanafunzi mwingine uliodhaniwa kuwa wa Risper Kasyoka.
Especially to both families. And even after when we buried, when we were thinking that we have buried our own, it turned out that it's not our own. And to do a repeat, it was a very painful experience.
Aidha, familia ya Risper ndio ilikuwa na afueni kuu, kwani hawakuwa na kaburi wala maiti, walisalia kuhangaikia bila mwili wa mpendwa wao.
Very thankful. It has been a very long journey, and I hope that the body which was exhumed will be hers.
Hata hivyo, uchunguzi zaidi utafanywa kwa mwili huo unaodhaniwa kuwa wa Risper ili kubainisha ikiwa ni wake ili wauzike. Wawili hao walikuwa wahasiriwa wa mashambulio ya kigaidi yaliyotokea katika chuo kikuu cha Garissa miezi 6 iliyopita. Eunice Omolo, QTV.